Mtazamaji wa Wasafi Media, hapa tupo na mkuu wa wilaya ya Rorya Juma Chikoka ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika eneo hili la Rorya mkoani Mara. Sasa tunazungumza naye ili kujua kiundani zaidi mafanikio ya miradi mikubwa ya maendeleo katika wilaya hii ya Rorya. Siri ya mafanikio ni nini? Mheshimiwa Juma Chikoka, karibu sana.
Mimi nashukuru sana, nashukuru na leo ni siku ya furaha kwangu. Siku ya furaha.
Ni nini mafanikio? Tumeona miradi mikubwa maendeleo imefanyika katika wilaya hii ya Rorya ndani ya mwaka mmoja. Nini imejificha kwenye miradi hii?
Jambo kubwa la kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini la kipekee pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ndani ya mwaka wake mmoja ameleta pesa nyingi kwenye miradi tofauti tofauti katika wilaya yetu ya Rorya. Ameleta pesa katika miradi ya afya, ameleta pesa katika miradi ya elimu, ameleta pesa kwenye miradi ya ardhi, ameleta pesa katika miradi yote ya kimaendeleo na kimkakati katika wilaya yetu ya Rorya. Kwa hiyo jambo kubwa na siri kubwa ambayo iliyokuwepo katika usimamizi wa hii miradi ni kuhakikisha kwamba unakuwa ni serious katika miradi, kwa sababu Mheshimiwa Rais analeta pesa. Sisi kama viongozi ambao tunamsaidia huku chini wilayani, tusipokuwa serious katika usimamizi wa miradi, tafsiri yake tutamwangusha yeye, lakini tutawaangusha wananchi ambao tumepewa dhamana ya kuwaongoza. Kwa hiyo siri kubwa ni kusimamia miradi ya maendeleo katika wilaya yetu ya Rorya.
Leo kwa ujumla miradi ambayo imetembelewa na Mwenge ina gharama kiasi gani?
Leo Mwenge wa Uhuru umetembelea kwanza miradi mitano, ambao katika miradi hiyo ipo miradi ya maendeleo ya jamii. Kuna mradi wa elimu, pesa zile za Uviko ambazo Mheshimiwa Rais alitupatia, lakini sisi kipekee katika wilaya yetu ya Rorya tunamshukuru, tulipata takribani bilioni 2.3 katika miradi ile ya Uviko. Leo tumeenda katika madarasa mawili yenye thamani ya shilingi milioni 40. Kwa kiujumla katika Mwenge wa Uhuru wilaya ya Rorya leo umemulika miradi mitano yenye thamani ya shilingi bilioni 1.3.
Tumeona baadhi ya watumishi wa ngazi ya chini huku wanaonekana kuwa kama ni changamoto kidogo, hawaendani na kasi ya Mama Samia Suluhu Hassan katika kuletea Tanzania maendeleo, pamoja na kasi yako wewe ya kuhakikisha kwamba wana Rorya wanapata maendeleo. Nini kauli yako kwa watendaji hawa ambao wanaonekana kwamba hawaendani na hii kasi ya Mama Samia?
Tunashuhudia Mheshimiwa Rais dhamira yake chanya ya kufanya mabadiliko na spidi ya maendeleo. Kwa hiyo sisi wasaidizi wake katika wilaya, lengo ni kuhakikisha kwamba lazima tuende na hiyo kasi. Sasa tumeona Mwenge wa Uhuru umemulika changamoto mbalimbali ndani ya miradi tuliyokuwa nayo, na hii inatokana moja kwa moja na baadhi ya watumishi kukosa ule uadilifu, lakini vile vile kuna kauzembe fulani. Sasa mimi wito wangu na rai yangu kwa watumishi wote, wataalamu wote ambao wako ndani ya halmashauri ya Rorya, sitokuwa na mzaha kwa yoyote yule ambaye asipokuwa makini, asipotimiza wajibu wake, asiposimamia miradi. Tafsiri yake kama Mheshimiwa Rais analeta pesa, sisi tunasimamia. Manake wale ambao wanataka kumwangusha Mheshimiwa Rais katika wilaya ya Rorya wajue kabisa mimi kama mkuu wa wilaya nitakula nao sahani moja, sitokuwa na mzaha. Tunakwenda kwenye mwaka mpya wa pesa, tunakwenda katika kuanzisha miradi mingine mipya na mikubwa. Kwa hiyo yoyote yule, nataka niwaambie tena wajipange kweli kweli, kwa sababu mtu ambaye anafanya mzaha na maendeleo ya wanarorya, manake hawatendei haki, hapendi kuona wakifanikiwa. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa wilaya hii nimepewa hii dhamana, nitahakikisha kwamba yoyote ambaye anafanya mzaha, hayuko serious katika utekelezaji wa miradi, jambo la msingi tutekeleze miradi kwa muda, kwa wakati, lakini vile vile tuone thamani ya miradi, value for money. Na wananchi wanachotaka kuona ni huduma. Kwa hiyo kuangusha wananchi, mimi sitokuwa na simile, na nasema kabisa, natamka rasmi kwamba tutakula na yoyote sahani moja yule ambaye anacheza na miradi ya wanarorya.
Tuna takribani miezi miwili kuelekea katika sensa ya watu na makazi. Katika wilaya hii ya Rorya mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki katika zoezi hili ambalo litafanyika Agasti 23? Kama Rorya mmejipanga vipi?
Jambo la msingi, sensa ni jambo kubwa. Sensa ni kwa ajili ya maendeleo. Sensa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatambulika tuko wangapi ili tupange maendeleo yetu. Sisi kama wana Rorya tumejipanga kisawasawa. La kwanza tumehakikisha tumetoa elimu ya kutosha, lakini bado hatujamaliza. Tunaendelea kutoa elimu kwa kuanzia ngazi ya wilaya, tarafa, kata, vijiji mpaka vitongoji. Lakini la pili, tumetengeneza tayari kamati zile ambazo zitakazokuwa zinapeleka elimu, lakini zinaendelea kuhakikisha kwamba ujumbe wa sensa unamfikia kila mwanarorya. Lakini jambo lingine tayari hamasa zinaendelea huko maeneo mbalimbali, lakini kubwa, ili jambo lazima liwe shirikishi. Tumewashirikisha taasisi mbalimbali, viongozi wa kimila, viongozi wa kidini. Lengo hata ukiwa kanisani, ukiwa msikitini, sehemu yoyote pale ulipo, jambo kubwa ni kuhakikisha kwamba unapata ujumbe wa sensa. Lakini lingine, ujiandae kwa siku hiyo ya tarehe 23. Lakini cha msingi sisi kama wana Rorya tunasema pamoja na maendeleo, lakini sisi wana Rorya mwaka huu 2022 kwenye sensa tuna jambo letu kubwa, tuna jambo letu la kimkakati. Lakini jambo la msingi elimu, hamasa, ushirikishwaji wa wananchi, lakini vile vile kuona huu mtandao tutakaosuka huu unakuwa mtandao endelevu mpaka pale tarehe 23. Lakini tumeanza juzi, nilifanya bonanza maalum kwa ajili ya kuhamasisha wana Rorya kupata elimu, na haya mabonanza yataendelea. Tutafanya matamasha mbalimbali, na tayari wana Rorya wametunga nyimbo mbalimbali za kuhakikisha zinatoa elimu, hamasa, burudani, lakini tutengeneze mkakati wa kibunifu kuhakikisha kila mwana Rorya anapata elimu na anajitokeza kuhesabiwa tarehe 23.
Shukrani sana mheshimiwa.
Mimi nashukuru na niwapongeze sana Wasafi Media kwa maana namna ambavyo mnavyokwenda. Kwa kweli, msema kweli mpenzi wa Mungu na mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Wasafi mnafanya vyema. Hongereni sana.
Shukrani sana.
Tuko pamoja.